Kunako usajili wa dirisha dogo tayari mambo yameshakwisha kuwaka na mambo yameshakwisha kuiva hapo katika klabu ya kupendwa ya Young Africans, ambapo tayari mambo yameshakwisha kuwa mazuri kwa upande wa wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Lakini kwa taarifa tulizonazo tunaambiwa klabu ya Young Africans imemaliza mazungumzo na golikipa wa South Africa na klabu ya Polokwane City Masinzake Myataza mwenye umri wa miaka 28 kwa ajili ya kuja kumsaidia Djigui Diarra katika majukumu yake na Abdulrahim Msheri. Mapendekezo ya usajili huo ameyatoa Sead Ramovic na nafasi ya golikipa. Haikumbuki kwamba kama atakuja golikipa huyu basi Komen lazima atapisha nafasi kumpisha golikipa huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba katika upande wa dirisha dogo la usajili tayari limeshakwisha kukamilika na limeshakwisha kufungwa rasmi tarehe 15 kuamkia tarehe 16 saa 6 usiku. Tayari ingizo mapya ya uhamisho huu wa dirisha dogo la usajili kwa wachezaji wanaocheza mashindano ya ndani, kwa maana kwamba NBC litakuwa limeshafungwa, lakini kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika bado wachezaji wanaruhusiwa kusajiliwa na kuja kuongeza nguvu hasa katika vilabu husika ambavyo vinashiriki michuano hiyo ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba Young Africans tayari wameshakwisha kumalizana na golikipa huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans akichukua nafasi ya Komen ambaye mwenendo wake na uwezo wake katika klabu ya Young Africans unatajwa kuwa mdogo na kutomridhisha Sead Ramovic na kuamua kuingia sokoni kutafuta golikipa ambaye atakuja kusaidizana na kina Djigui Diarra pamoja na Abdulrahim Msheri, ambaye pia Abdulrahim Msheri naye kuna tetesi za kwenda kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs huko South Africa, na taarifa hizo bado hazijawa rasmi kwa sababu Abdulrahim Msheri bado ana mkataba wa mwaka moja katika klabu ya Young Africans. Panapo majaliwa dirisha kubwa la usajili litakapofika, huenda golikipa huyo Abdulrahim Msheri akajiunga na Wamba kutoka South Africa. Tunazungumzia Kaizer Chiefs ambao wameshakwisha kutuma madiri hapo katika klabu ya Young Africans juu ya huduma ya golikipa huyo ambaye anatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba winga mpya wa klabu ya Young Africans Jonathan Ikangalombo hatatumiwa katika michuano ya CAF Champions League msimu huu, badala yake atatumiwa katika mechi za ligi pekee. Mchezaji huyu baada ya kuitumikia AS Vita katika hatua za awali kabisa kabla ya klabu hiyo kutupwa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga dirisha dogo imesajili wachezaji watatu, Patrick Israel Mwenda, Jonathan Ikangalombo na goalkeeper Masinzake Mtayanza kutoka klabu ya Polokwane City ambayo inapatikana huko South Africa, ambaye tayari ameshakwisha kusajiliwa kunako klabu ya Young Africans. Na moja kati ya vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinasubiriwa ni vile tu Young Africans akishakwisha kufuzu katika hatua ya robo finali, basi utambulisho wa wachezaji hawa tayari utakwenda kutambulishwa. Winga wa klabu ya Young Africans Ikangalombo hatatumika katika michuano ya NBC pekee hata kama Young Africans watafuzu katika hatua ya robo finali, kwa sababu Ikangalombo alitumikia AS Vita Club katika hatua za awali ya michuano hiyo ya CAF. Young Africans imeshaweka kwenye mfumo wachezaji wake watatu ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, ambaye ni Patrick Israel Mwenda pamoja na Jonathan Ikangalombo na golikipa ambaye anatajwa kuja kuongeza nguvu katika safu ya walinda mlango hapo katika klabu ya Young Africans. Na hiyo imetajwa mara baada ya klabu ya Young Africans kumaliza madeni yote ambayo walikuwa wanadaiwa na kufunguliwa na FIFA katika hatua za usajili. Kama unavyojua kwamba Young Africans walikuwa wameshafungiwa na FIFA mpaka wamalizane na Augustine Okrah katika madai yake ambayo alikuwa anaidai klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kwa sasa Young Africans wameshakwisha kumalizana na wachezaji wote ambao walikuwa na wadai na moja kwa moja wameshakwisha kufunguliwa, na hivi karibuni wachezaji hao watatambulishwa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Bana, kwa taarifa nyingi zipo za usajili tunaendelea kukuletea. Mwanafamilia wa HNT Media ambaye hujakwisha kusubscribe, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi za michezo ambazo zinakujia kila siku. Cha kufanya wewe sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakupa urahisi wa wewe kupata habari za matukio, habari na matukio ya michezo ambayo yanaendelea kuhappen kunako klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwamba ligi itarejea wiki ya kwanza ya mwezi wa pili, ambapo itarejea na vigogo wa Dar es Salaam, vigogo wa Kariakoo watashuka dimbani kumenyana, ikiwa kwamba Young Africans atakwenda kuwakaribisha Kagera Sugar sambamba na Simba atakapokwenda Tabora United katika mchezo wao wa vipolo ambao michezo miwili ya vipolo ambayo ilikuwa imebaki, sambamba na kwamba kukamilisha vipolo vyao ambavyo vilikuwa vimesalia hasa katika timu hizo ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ya CAF. Tunazungumzia Simba akishiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia sambamba na Young Africans ambaye alikuwa anashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika.